Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bills Africa TV? Karibu katika kipindi pendwa kabisa, kipindi cha mahusiano, kipindi ambacho kinahusiana masuala ya mapenzi na mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano. Utakuwa nami Jackie Mzuri, Jackie Motam, Jackie Voice. Sitakuwa peke yangu bali nitakuwa na Mr. Sinki Waida kwa ajili ya kuchambulia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mahusiano. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, tuende break zetu, tukirudi tutajua nini ambacho kinaendelea ndani ya mahusiano. Tumerudi tena kutoka break, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bills Africa TV. Mada yetu mezani leo, siku nzuri kabisa ya inahusiana na wivu. Mada hii Mr. Sinki Waida atatuchambulia vizuri na kutuambia wivu katika mapenzi, sababu za wivu, chanzo ni nini na vitu mbalimbali tutajua kuhusiana na mahusiano. Mr. Sinki Waida, ni vizuri kuwasalimia kwanza wapenzi watazamaji wa Bills Africa TV.
Mm. Bwana, mambo vipi?
Najua wako poa sana.
Mimi naitwa Think Kawaida Martin Broadcaster, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuidiscuss wivu. Tunaiangalia wivu, maanake ni kitu ambacho kimekuwa kinasumbua sana mtaani. Wengine wanasema wivu bila kujua wivu ni nini, si ndio eh?
Yeah, nadhani moja kwa moja tuende kwenye pointi na mada kabisa, tuifungue rasmi. Tunaongelea wivu.
Mm.
Unajua wivu wa mapenzi bwana, una mara nyingi unaharibu sana mapenzi, unavunja sana sana katika mahusiano. Ndio maana naambiwa mapenzi ni kama yai, ukilelea vibaya basi lazima itavunjika, lakini ukilitunza vizuri unaweza kukaa nao kwa muda mrefu, hata wiki 2 au wiki 3. Hebu waambie waja, wivu, chanzo cha wivu, wivu ni nini?
Mm.
Na kwa nini mapenzi mpaka kinakuwepo kitu cha wivu? Ni kupenda sana au inakuwaje?
Wivu kwanza tukianza kuangalia wivu, wivu ni neno kubwa na kuna wivu wa sehemu mbalimbali, si ndio? Wivu ni ile hali ya kutamani kitu ambacho huna na unatarajia ukipate. Hiyo ni maana moja ya wivu. Na pia wivu huo huo ni ile hali ya kuwa ya kumshuku mtu kwamba ana uwezo wa kufanya kitu fulani kwa ajili, yaani anaweza kufanya kitu fulani ambacho kwake kitamfaidisha zaidi kuliko wewe.
Hiyo ni maana ya wivu.
Hiyo pia ni wivu. Lakini wivu ya maana ya kimapenzi ni ile hali ya kuhisi kwamba mwenzio ana uwezo wa kuibiwa na mtu mwingine, si ndio?
Kwamba chochote anachokifanya unahisi kama anakukosea, anakusaliti.
Yaani ana uwezo wa kwenda anaweza akaibiwa na mtu mwingine, anaweza akachukuliwa na mtu mwingine, wewe ukamkosa.
Ndio maana tunasema wivu pia ni mtu ambaye yani unakuwa na hisia sana na mwenzio, yani unampenda sana mwenzio afu unahisi kama chochote anachokifanya anakukosea, yani unaona kama yani anakusaliti.
Hiyo ndo
Akina hata dukani unahisi huko dukani kuna kitu ambacho kibaya kitafanyaje kitatokea. Hiyo ni maana ya wivu ambayo Sinki Waida ametuelezea. Unafikiri chanzo ni nini mpaka watu wanakuwa na wivu sana katika mahusiano?
vyanzo viko vingi, lakini chanzo kikubwa ni kuwa na hisia hasi wanasema, kuwa na hisia hasi juu ya mwenza wako, kwamba unakuwa umwamini.
Hasi.
Manake upendo unaweza ukampenda sana, lakini mimi siamini kwamba kumpenda sana mtu ndo sababu ya kuwa naye na wivu. Ila mimi naamini wivu unakuja kwa sababu yule mtu umwamini.
Lakini pia upendo, Mr. Sinki Waida, unapokuwa unampenda sana ndio unapelekea uwe na wivu, kwa sababu unahisi kama yani atamani kuwa na mtu yoyote vile.
Mm.
Unajua kama mfano kama mimi nikiwa na wewe, yani natamani niwe na wewe tu, yani uwe wa kwangu peke yangu.
Mm. Mm. Nisiwe na mtu mwingine.
Yeah, yani hiyo pia inapelekea mtu unakuwa na wivu sana. Chochote unachokifanya unahisi unakosea jamani.
Lakini mimi nikuulize labda swali, hivyo unahisi ukinipenda sana kwamba hutaki niwe na mtu mwingine, sababu ya kwamba unaamini kwamba nikiwa naweza yani sababu ambayo inasababisha wewe mpaka upate wivu tofauti na mapenzi ni nini?
Tushasema kwamba yani sababu sijakula kidogo swali lako unasema
Yaani kwamba namaanisha mimi nimekwambia kwamba wivu unasababishwa na kuto kumwamini mtu. Yaani sitakagi kuamini kwamba eti wivu unasababisha na kumpenda mtu sana, kwa sababu unaweza kumpenda mtu sana na still ukawa
Sijaikataa maana yako lakini hauna wivu naye.
wivu hauwezi kuisha. Wivu hauwezi kuisha.
Si ndio maana nikasema pia sababu ni upendo.
Labda kitu ambacho hakija.
Sikiza Mr. Think Wide kwambie.
Mm.
Hapa tunaelewesha watu na tunaelimisha watu.
Mm, mm.
Umesema kwamba sababu moja hapo ambayo pia inapelekea wivu ni kuhusu kwamba unampenda mtu au kutokumwamini pia mpenzi wako.
Mm.
Mimi pia nikaongelea kwamba nini pia sababu ya upendo.
Mm.
Kwamba pia unampenda, unajua ukimpenda mtu sana unahisi kama yani chochote anachokifanya unahisi kama mfano labda unaenda kazini unahisi kama uko nyumbani bwana, huyu mke wangu anaweza akawa anananilia.
Anachiti. Sasa ukishaamini anachiti, si ina maana umwamini.
Yes, unaona? Kwa sababu pia upendo unakupelekea mpaka unahisi anakucheat Mr. Think Waida.
Ni Kweli ni kweli.
Kwa hiyo
Lakini nafikiri kitu ambacho tunakuwa kinaleta utata kati yetu hapa ni kwamba hatujaelewa hizi aina za wivu.
yeah.
Kwa sababu wivu na wenyewe una aina zake. Ndio kama hivyo ulivyosema kwamba kuna wivu wa kwa sababu mtu anampenda mtu sana, na kuna wivu mwingine ni kwa sababu mtu huko alikotoka nyuma aliumizwa, kwa hiyo anakuwa hana imani na huyu ambaye yupo naye.
Ashatendwa labda mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Umeona? Alishawahi kupenda nyuma akaumizwa, sasa amekuja kupenda tena, akikumbuka yale maumivu, afu akija kukompea na huu upendo alionao sasa hivi, anajikuta hajiamini.
Hiyo pia inapelekea awe na wivu katika mahusiano
Pia kwa wivu pia ni sababu ya kutokujiamini. Yaani sababu ya kutokujiamini inasababishwa na maumivu uliokutana nayo nyuma, afu na upendo uliopitiliza sana ambao unahisi kwamba kile kilichotokea nyuma kitakuja kutokea na mbele.
uliopitia hapo awali.
Umeona? Hizo zote ni zinasababishwa na nini? Na wivu.
Mpenzi mtazamaji, mada ya leo kidogo ina mchemuche, wivu wa mapenzi. Na ukiangalia watu wengi, vijana wengi wanakuwa sana na wivu katika mapenzi. Yaani vijana wengi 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 wengi, anahisi hata shemeji yake naye pia anaweza akamsaliti bwana. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu ni kile kile mahusiano ndani ya Bills Africa TV. Tuende break zetu, tukirudi tunaendelea na mada zetu. Mada mezani iliyochangamka kabisa tulivu ya wivu katika mahusiano. Twende break. Tumerudi tena mpenzi mtazamaji kutoka break, mada yetu mezani wivu. Kama kawaida yetu tutachambua mada mbalimbali kuhusiana na mahusiano, yani mapenzi ya baina ya mwanamke na mwanaume. Tuende kwenye pointi zetu za maana, tuendelee kabisa katika pointi zile za kishindo kama tunavyoelewana na Mr. Sinkwaida anakuchambulia ipasavyo uweze kuelewa vizuri. Mr. Sinkwaida, hivi unafikiri mapenzi yanaweza kwenda bila wivu?
Sitaki kuamini kwamba mapenzi yanaweza kwenda bila wivu. Wivu kwenye mapenzi upo tu, kwa sababu wivu ni kitu ambacho kuna ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kiungo ambacho kimeumbwa ndo kinabeba wivu, moyo. Sasa ina maana ukiwa huna wivu, ina maana wewe huna moyo.
Moyo. Kwa kama una wivu mtu huna moyo. Huyo moyo wa nini?
Huna moyo.
Wa kupenda au una moyo wa
Yaani moyo unasukuma damu, moyo unapenda, yaani moyo una kazi nyingi sana.
ila moyo huu una matatizo sana huu moyo jamani.
Sasa kama una moyo lazima utakuwa na wivu. Yaani ukikutana na mtu akakwambia kwamba mimi sina wivu ni muongo. Lakini kuna wivu mwingine unakuwa hauna maana.
Wivu wa kijinga.
Wivu wa kijinga. Mtu kaenda kazini na unajua kaenda kazini.
Yeah.
Wewe kila dakika simu, simu, simu. Alafu sio simu za yeye.
Nampigia.
Yaani unampigia kutaka kujua kweli yuko kazini au yuko wapi. Na wakati unajua kabisa huyu mtu kaenda kazini, anatoka kazini saa 12, saa 2 atakuwa nyumbani. Na hajawahi kuvuka hiyo saa 2 hajafika nyumbani. Lakini akitoka asubuhi ikifika saa 4 tu nyumbani, pressure.
Lakini kuna kumisi, lakini Mr.
Yupo kazini au yupo wapi?
Sinkwaida, kuna kumisi.
Sasa kwenye kumisi hiyo ni issue nyingine, sio wivu. Unampigia nimekumisi. Lakini mtu mwenye wivu utamjua tu, simu zinakuwaga ni nyingi. Anapiga saa hizi, anakaa dakika 2 anapiga. Yaani hataki kukupa nini? Kukupa gap. Kwa sababu anajua ukiwa na mchepuko muda huo utakuwa huna wa kuwasiliana naye.
Nafasi utachukua muda mrefu sana kumjibu hata message zake.
Kwa hiyo yeye kukupigia pigia ni kujua kwamba upo na mchepuko upo au upo wapi. Kwa hiyo the way unavyo responding, yeye anaamini huyu hayupo na mchepuko, kwa sababu angekuwa na mchepuko asingenijibu.
Mchepuko. Lakini mtu pia unajua wanaume
Sasa huo ni wivu wa kipumbavu. Lakini kuna ule wivu wa kimapenzi. Yaani sasa ule wivu ambao tunauzungumzia hapa ni wa kumjali mtu wako, umeona?
Kumkea.
Kumkea. Yaani kumfanya asiende sehemu nyingine. Yaani wivu wako unautumia kumfanya sehemu, kwa sababu mtu anaweza akaenda sehemu nyingine kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe. Si ndio?
Yeah.
Sasa wewe unajitahidi kumfanya yule mtu asiende sehemu nyingine, yani awe na wewe tu. Ndio huo wivu ambao unauzungumzia mimi, wivu wenye faida. Lakini hauwezi ukaishi kwenye mahusiano bila wivu. Hiyo haipo.
Hivi Mr. Sinkwaida, kuna madhara yote yanapatikana mtu ndani ya mtu anapokuwa na wivu, tuseme yapi hayo?
Yapo makubwa sana, tena ni makubwa mno, kwa sababu kuna watu wamevunja mahusiano yao kwa sababu ya wivu. Yaani mtu anakuchosha. Yaani mtu anakuchosha, yani dakika mbili kakutafuta, dakika mbili kakutafuta, au anaweza kukupigia simu afa kalalamika tu bila sababu.
Kwamba labda alikupigia simu labda inatumika, kumbe labda ulikuwa unaongea masuala ya biashara na mtu fulani.
Anakupigia simu anakuta iko busy, hataki kujua ulikuwa unaongea na nani.
Kwa hiyo inakuwa anapata madhara gani?
Anashout tu, ndio unaongea na malaya zako, sijui na nini na nini na nini na nini na nini na nini na nini.
Anaanza kumwongelea shit hiyo.
Au mwanaume anaweza akampigia simu mtu wake akakuta simu inatumika. Yeye hajui kama alikuwa anaongea na mama na baba, akaanza tu kushout. Unaongea na nani muda wote? Umeona?
Haya ndo madhara ambayo
Sasa hayo ni madhara ya hivyo. Yaani mahusiano yanavunjika
kwa Sababu tu ndio wivu kipumbavu unaosema huo.
Hawa watu wote wivu wa kipumbavu. Hawa watu wote, yani huyu achiti wala huyu achiti. Lakini kuna mmoja anahisi kama anamhofia mwenzie.
Kila mmoja anamhofia mwenzie, anahisi kama kuna njia fulani inaendelea.
Sasa anajikuta ule wivu wake wa kumpenda ule mtu unakuwa kero kwa mwenzake. Mwisho wa siku ule mtu anachoka, kwaruzo za hapa na pale zinaanza, mahusiano yanavunjika.
Kumbe muda mwingine hapo tunavyoona kwamba wewe mwenyewe pia unaweza kusababisha kuvunja mahusiano yako. Kwa hiyo Mr. Sinkwaida, unawashauri nini watu ambao wapo katika mahusiano na watu ambao wale wapo watu wenye magugu na wivu pia?
Na pia kabla ya kuwashauri, wivu pia moja ya madhara, wivu umeshasababisha mpaka watu wanajiua kabisa.
Ya, ni kweli.
Yaani mimi na wewe tunaweza tukatoka saizi tukaingia barabarani hapo, katika kutembea tunapiga story, akapita mtu wako au akapita mtu wangu bila kuuliza, bila kufanya nini, akajua tu wale ni wapenzi.
Mtu wangu labda
Kwa hiyo akatoka hapo akaenda kufanya nini? Akaenda kufanya action yoyote ambayo yeye
anaijua mwenyewe.
anaijua. Yaani mwingine anaweza akatoka hapo akaenda hata kunywa vidonge bila hata kuuliza yule uliokuwa naye ni nani.
Haulizi ilikuwaje, ulikuwa naye ni nani? Jamani, wivu na mambo sana.
Wivu pia umesababisha watu wameenda jela, si ndio?
Ni kweli?
Kwa sababu mimi wewe una kwako, mimi nina kwangu. Inafikia hatua labda sisi ni friends, tuko ofisi moja, tumeshakuwa marafiki. Unanipigia simu au mimi nakupigia, uko wapi? Niko nyumbani. Ah, na mimi niko mazingira haya haya, ngoja nifanye nini? Nipite kukusalimia. Sawa, haina shida. Mimi napita nyumbani kwako kukusalimia. Wakati niko pale kwako umenipa labda maji na kunywa, anaingia mtu wako.
Tatizo hilo la haulizi, kipigo
Akifika mtu wako, yani yeye haulizi yani. Akifika anapitiza jikoni, anachukua kisu anakuja.
anakuchoma wewe na mwenzio.
Mwisho wa siku na yeye anaenda jela. Alafu baadaye anakuja kujua kwamba mbona hamna kilichokuwa kinaendelea. Kwa wivu ni yani wivu unatakiwa uwe na kiasi.
Hakika wivu ni wa kipumbavu sana ukiwa na usiendekeze sana wivu. Kuwa nao lakini kiasi chake. Ehe, unawashauri nini watu ambao wapo katika mahusiano?
Usipitilize. Yaani kitu cha kuwashauri ni kwamba wivu sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo sio kitu cha kukiendekeza. Alafu pia hata kama unampenda mtu vipi, haijalishi una wivu naye au huna, kama kaamua kumove, atamove tu.
Au huna kukusaliti.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa mnapoingia kwenye makubaliano ya kimahusiano ni kuheshimu yale makubaliano ya kimahusiano na usimfuatilie, mwache aishi maisha yake. Yaani mwache aishi maisha yake. Yaani usimbane mpaka akashindwa kufanya mambo yake mengine tofauti na mahusiano.
Mpe nafasi awe na uhuru,
Yaani mwache tu awe huru. Kikubwa ni akuheshimu, umheshimu, makubaliano yenu yaende kama mlivyopanga.
umheshimu,
Hicho ndio kikubwa sana kwenye mahusiano. Wivu, kama una wivu mtazamaji, wivu wako utumie kutengeneza huyu mtu asiondoke.
umbadilishe.
Yaani fanya vitu vipya huyu mtu asifanye nini? Asiondoke.
Mpenzi mtazamaji, ni ile Bills Africa TV, ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mada yetu ilikuwa wivu. Sikuwa peke yangu kama nilivyokuambia, ndani ya studio Bills Africa nilikuwa na Think Waida. Wote kwa pamoja tunakutakia hela Christmas na mwaka mpya, uenjoy, mfurahi. Ni ile Bills Africa.
Lakini wakati mnaendelea kufurahia Christmas na mwaka mpya, mimi nafikiri kwa wale ambao kuna wengine tunapendaga kutulia nyumbani kama sisi, siku za Christmas hatuna matashtishi, not masingo, lakini tunapenda kukaa nyumbani.
Masingo. Wale wengi masingo hapa kutulia nyumbani kwa sababu utatoka na nani wewe?
Sasa kwa wakati ambao umekaa nyumbani mtazamaji, pita pita YouTube, kwenye YouTube channel yetu hapo Bills Africa TV, subscribe, uendelee kufanya review ya vile vitu. Naamini itakuwa ni company mojawapo na utaifurahia sana sikukuu yako.
Utaenjoy na utajifunza vitu vingi. Tunakutakia bye bye na heri Christmas na mwaka mpya.